Machaji na manyonyo ni mwecheche. Hii story ya Vybz Kartel nataka uiangalie kiundani. Wachana ile statement ya TJ Records na Kartel wamefanya ama zile vitu umeona kwa blogs. Weka tu chini uangalie kiundani, mtu wangu. Mali hiyo rumour ilitoka, wale maartist, mablogs wakapost, maartist wakapost. Na tu uangalie tu shughuli vizuri, alafu ufanye kitu inaitwa analysis. Utakuja kuelewa, mtu wangu jo. Kuna kitu inaitwa crowd control, mtu wangu. Juu unajua hii news ya Kartel kuja East Africa imekuwa bigi sana. Na watu wakaona, hey, hii inaweza chachisha. Lazima kwanza wapige pige watu manini nini mazigizaga mazigizaga kwanza. Mtu mjanja ndio ataelewa nasema nini. Sawa? Na si ati nini. Kuna mablog page zingine kwa hii Kenya, mablog page zingine Kenya haziwezi post kitu kama kitu haiko confirmed. Haiwezi. Na mimi ndio nawashow. Sasa watu sasa wanapigwa mazigiza. Usitake jua.
Oi, nasikia wewe ndio manager sijui wa Nairobi Gossip.
Ni mimi, unatakaje?
Si wewe ndio umetupima ati sijui Albo sana kama. Nimetaka kuanua macho tatu ndio nitafute do niende kwa hiyo event.
Acha niwaelezee, wacha niwaelezee. We can explain.
Kwanza unanielezea nini na unanirekodia nini?
Oh, wacha kwanza tupost ya mwisho basi.
Leta.
Nani ana?
So hey chat, ile day Speed alikuja Kenya, IShowSpeed, mliona niliwaambia Speed to Kenya is a here we go chat, na mkona Speed amekuja Kenya. Vybz Kartel alikuwa anakuja Kenya, mkona nimenyamaza, sikuunda list, hamkusikia Mjaka Mfine kuwa ready, King Kaka kuwa ready, Toxic Lyrikali kuwa ready, Buruklyn Boyz kuwa ready, Mluo kuwa ready, Rono kuwa ready. Ile day mtasikia juu sahi tuko ina talk na Vybz Kartel management, so ile siku mtasikia nimewambia Vybz Kartel to Kenya is a here we go chat, mjipange. But sahi mtu asiwadanganye guys, chat, mtu asijaribu kuwadanganya ati oh, no, hadi msikie nimewambia Vybz Kartel to Kenya is a here we go chat. I love you chat.
Machaji na manyonyo, msinigeuzie. Na cheki mnasema ati mimi ndio nilikuwa wa kwanza kusema ati Vybz Kartel anamuokeria. Ah ah. Wewe hata kina Charisma walikuwa wamepost hadi bei ya Tiko. Mimi niliongea hata stories za Tiko mimi. Ai. Wewe, eh. Lakini we jua kuna story refu behind hii shughuli yote hii saga. Kuna story ni refu. Lakini wacha kwanza itoke ya kwanza huko ndio sasa mimi nikuje niongelelee. Mnaweza nigeuzia jo wewe.
Yaani Vybz Kartel alikuwa anangoja kidney uzwe 1500 ndo Clarks zinunuliwe, alafu akuja aseme ati hii maneno ya kuja East Africa ya juu ni mbaya mtu wangu. Aya mali imefika. Ni mbaya. Kidney ishauzwa kidney. Ndo ticket na Clarks zinunuliwe, alafu mtu anasema hakuji. Sasa hiyo mtu anaanzia wapi hii maneno? Ni mbaya. Mi hii maneno ijanifurahisha, lakini huku Kayole bado tarehe 8 ni concert yetu, bado tuko na holiday bado. Kwa hivyo venye ilikuwa mtoke tu Kayole na masimu hiyo tarehe 8, bado tuko na event. Ni mbaya.
Sa juu Vybz Kartel amekataa kuja Kenya, simtulete Skeng tu jo, turidhike. Sisi kama Rati Gang tunataka Skeng. Yeah, Skeng akuje Kenya. Me afichaje, me want you to come in Kenya, Skeng man. Me brother that.
Wa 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 wa. Yaani ni mimi umenifanyia hivi? Ni mimi umenifanyia hivi?
Ni uchungu sana, nasikia nilie machozi. It's so painful. It's so painful. Imagine.
Nyinyi na nilikuwa nimewawarn, nilikuwa nime.